Bana, mtaani kuna vipaji vingi sana ambavyo pengine labda hata wewe unavyokuwa maskani ama mtaani unakutana navyo. Sasa leo nimekutana na kipaji kingine ambacho pia leo napiga nacho story, na moja kati ya kitu ambacho pia story ninayo behind, huyu ni moja kati ya washikaji ambao pia wana mchango mkubwa sana kwenye muziki wa Harmonize, can you imagine? Lakini pia ni moja kati ya watu ambao pia alionekana ndani ya crew ya Dastamina ambao pia walikuwepo Shetta, Nuh Mziwanda na pamoja na brother ambaye pia I think yeye atatuambia, ambaye pia pengine labda utakuwa umjui, au sio? Mimi I think nimekusikia sikia Mr Yes, sio?
Yeah, Mr. Yes, pekee Confidence Man.
Mr Yes kutoka Dastamina, au sio? Dastamina haupo tena?
Stamina ni female, nao imebaki female, lakini mimi sasa hivi na crew yangu ambayo inaitwa Vumba Gang Music ya chini ya Big Boss Rob Fashion. Yeah.
Sawa, tuanzie hapa hapo kwenye Dastamina kidogo, tuwatupe nyuma nyuma washikaji zetu ambao pia pengine labda hawajui sababu ya Dastamina kufa. I think imekufa ile, haipo tena.
Ah, Dastamina ipo, haijafa ila imebaki kama female kwa sababu Dastamina inajihusisha na vitu vingi sana. Lakini upande wa wasanii nafikiri baada ya Shetta kutimuriwa na yani kifupi Shabari alivyomkataa Shetta na Nuh Mziwanda hakukuwa tena na maendeleo, kwa sababu hata mimi nilikuwa na mambo yangu na matatizo yangu nikatoka, lakini nikamwambia bro, siwezi kuiendeleza Dastamina for music, but mi sasa hivi nina crew yangu na mtu wangu ambaye ananisupport. Kwa hiyo nitaendeleza hili kundi, lakini family itabaki kama family.
Baada ya Shetta, yani baada ya Shetta kutimliwa ilikuwaje pale?
Nafikiri Shetta sijui ulikuwa utoto, sijui ulimbukeni wa ustaa, kwa sababu baada tulivyomtoa tu da alikuwa eleweki kabisa. So Big Boss akupendezewa na vile vitu vyake, akaambia hey, stop, fanya mambo yako mengi.
Shabaa hapa tunamzungumzia.
Ya, anamzungumzia Big Boss Shaba. Ya, alimtimua. Tukaendeleza sisi kama sisi, lakini mimi nilipata matatizo, mshua wangu alikuwa amefariki, kwa hiyo nilisafiri nikakaa muda mrefu sana, nikamwambia bro, wewe endelea. Kaja baadaye tukaanza na Nuh Mziwanda. Nuh Mziwanda alikuwa ni producer wangu mimi, sio mwanamuziki, ila baada ya bro tukamtengeneza mimi na bro pale ndo tukampandisha. Ndo maana Nuh Mziwanda alivyoanza ameanza kuimba kama Shetta. Nyimbo yake ya kwanza kama mtu amewahi kumsikia alikuwa na rap kama Shetta. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuniambia wewe ndio umesaidia kwa asilimia kubwa mafanikio ya Nuh Mziwanda kwenye muziki wake.
Yaani Nuh Mziwanda hata huyo Shetta, kwa sababu hata Shetta mwenyewe kuna ngoma mimi nilikuwa naandika mimi na Shaba. Shetta hajawahi kuandika ngoma. So nimeandika kama ngoma mbili ambayo moja amefanya na Diamond, inaitwa Ndanganye Danganye, ya Bonge la Bwana, ambayo yote niliandika mimi.
Ah, okay.
Yeah.
Na ulikuwa unapata credit kutoka kwa Shetta kweli?
Kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi kifemale na kuna percent kidogo ambayo ilikuwa inatoka kwa Shabara, kwa Shetta, kwa sababu mimi nilikuwa as a manager wa Shetta, pia nilikuwa backup vocal wa Shetta. Umeona bwana, kwa hiyo kuna asilimia chache ndio zinatoka huku na huku zinafika kwangu, lakini mwisho wa siku baada yeye kutimuliwa, na yeye sio mwandishi, na mimi nilikuwa nimebaki na Shabada Stamina, sawa, lakini alikuwa ananicheki bro, sababu anajua uwezo wangu, kwa hiyo nilikuwa namsaidia moja mbili tatu, lakini baadaye nilivyomwona dogo akiwa na shida ndo anakufuata, akishakuwa poa hawezi tena kuwa na yeye kwenye mambo ya mkwanja, na mimi nikampunguza. Kwa hiyo nao siku naye poa hivyo yani.
Sawa. Sasa hivi umesema umerudi na crew yako Mr. Yes, sio?
Yeah, sasa hivi nimekuja na Vumba Gang Music.
Inaitwaje? Vumba Gang Music.
Yeah, Vumba Gang Music chini ya Rob Fashion. So usuni watu watarajie kuona mengi, kusikia mengi. Nimeshachia kama kazi tatu hivi. Kuna ngoma ambayo inaitwa Sijazeeka, kuna ngoma ambayo inaitwa Zela Mipango, na sasa hivi nimeachia ngoma ambayo inaitwa Wafe.
Wafe.
Yeah.
Unamaanisha nini? Umekuja kuwafunika kweli mastaa ambao wapo kwenye game kwa sababu umewachia gap madogo wameenda au nini?
Mimi bwana anasema kitu kimoja, kila mtu ana idea zake, kila mtu ana bahati yake kwenye mziki. Sio kwamba wewe unajua sana kuandika, wewe una hela sana unaweza ukatoboa kihivi, hapana. Hiyo ni bahati. Kwa sababu mimi nimeshakutana na watu wengi, nimewasaidia watu wengi pia. Lakini mpaka leo wao wako juu zaidi ya mimi. Lakini mimi nafurahi, nashukuru japo siko nao kihivyo. Umeona bwana, kwa sababu hata Harmonize mimi namuita Rajabu.
Ah, umemsaidia.
Pia amepita kwenye mikono yangu. Mimi pia amepita kwangu na mchango asilimia ya zile ambazo watu wamefanya, basi na mimi asilimia zangu 40 zipo.
Sawa, hapo hapo kabla tujapiga story zaidi, unajua tunaposikia content ya Harmonize inabidi tuikazie kidogo. Umesema kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao pia umechangia kwa asilimia zote mpaka Harmonize mpaka alipofika.
Nikisema zote nitakuwa muongo.
Kwa nini umekuja kuzungumza sasa hivi na baada ya yeye kwenda viral na isiwe mara ya kwanza?
Nafikiri kila kitu kina wakati, kwa sababu mwanzo sikupenda sana kuonekana mbele za kamera, kwa sababu ya shughuli zangu nilizokuwa nafanya. Lakini sasa hivi inabidi nionekane mbele ya kamera kwa sababu nafanya music, so lazima mambo kama yataulizwa na mimi inabidi niongee.
Harmonize ulikutana naye wapi na umemsaidia kwa namna gani?
Unajua sipendagi sana kuongelea watu, lakini
Sio mbaya. Mr. Yes, unajua usubiri nikwambie, kuna mtu mwingine labda anaweza akawa anatamani labda kusaidiwa na Mr. Yes. By the way, pia unajua Mr. Yes anafanya mziki kwa namna ambavyo pia umechangia kwa asilimia kadhaa kumfikisha Harmonize alipo. Sio mbaya kwa mshikaji ambaye pia anakuangalia sasa hivi ana wish asikie kitu gani ambacho pia umeplay part kupitia career ya mziki ya Harmonize.
mimi namuitaga Roja mdogo wangu. Yeye alikuwa Kariakoo na mimi mishe zangu nyingi zipo Kariakoo. So alimfuata bro wangu ambaye anaitwa Kanyamaras ambaye mimi nilikuwa naye dukani. So alimfuata kwa nia ya kumsaidia kwa sababu alisikia anawasaidia wasanii. Na mimi nilikuwa na dogo Asali, nilikuwa na mtu anaitwa Lichikisi, ambaye na Sheta. Na baadaye yule mwana alivyoingia kwenye mambo yake tukaachana. So alivyomfuata yule bro alimwambia dahe bwana, mimi sasa hivi niko busy sana. Ila kuna mdogo wangu anaitwa Mr. Yes, anaweza akakusaidia kwenye hatua zako. Hiyo nafikiri kwa mwaka 2010, 10, 11 hapo hapo nafikiri. Alinifuata kweli, nikaongea naye, akaniambia bro bwana, mimi nahitaji kurekodi lakini naomba unisaidie kitu kimoja, sina connection. Nimepambana na hela yangu ndogo hii ambayo naweza labda ukiwewe kwa wewe ukinisaidia naweza nikashikwa mkono na maproducer nikaenda. Nikamwambia okay, kabla mimi sijajua wewe unataka kurekodi na nani? Akaniambia nataka kurekodi na Maneke. Nikamwambia Maneke kwa hiko kiasi ulichoniambia ni kidogo sana, hawezi.
Alikuwa na shilingi ngapi kipindi hicho?
Alikuwa na 100,000. Alikuwa na 100,000 ambaye aliniambia ndo mshahara wake amepata sijui miezi miwili, sijui miezi mingapi. So mimi nikamwambia Maneke wa moto, ila kama vipi labda mimi nikupeleke kwa Mazuu. Kwa sababu Mazuu mimi nafahamiana naye na ni mtaani, unajua mabibo huko vipi bwana, wote udi moja. Kwa hiyo akaniambia kama itawezekana poa, sio mbaya, hata Mazuu ni mzuri, ila nikamwambia sitaki na kulinki na ila sijue kama ni mimi. Nitakuelekeza, nitakuunganisha naye ninavyojua mimi, wewe nenda kamalizana naye. Ukimwambia kitu kiasi hawezi kukataa. Akabidi amfuate, akamwelekeza. Mazuu mtu mmoja mwenye moyo poa, anapenda kusaidia, akamsaidia dogo ngoma yake ya kwanza. Ndio safari yake ilipoanzia hapo. Kwa hiyo nilikuwa nawasiliana naye hivi hivi, lakini mwisho wa siku hivyo yani hatukuwa poa tena baadaye kwenda WCB.
Anyway, baada ya kwenda WCB hamkuwa poa tena.
Hatukuwa poa kwa sababu tulikuwa tunachekiana before.
Unaonyesha nini?
Baada ya hapo ukimpigia simu niko busy na vikao sijui nini, mambo yakawa mengi, anaweza kutafuta muda ambao labda anataka yeye afu huko katika hiyo mood. Kwa hiyo nikaona nisimsujudie, nisimkere sana, kila mtu ana maisha yake. Wakati wangu utafika na mimi. Kwa hiyo nikaachana naye hivyo.
Kwa hiyo tangu aende WCB na mpaka atoke WCB ya maisha Konde Gang Worldwide hamjawahi kukutana hata mara moja, sio?
Mimi sijawahi kukutana naye.
Na wala hamkuwahi kwa.
Na hata inawezekana kwa kuna sehemu najua kabisa yeye amekaa pale, mimi nimekaa huku, siwezi kumfuata. Yeye nimemwacha yeye kama yeye, mimi kama mimi, lakini mtu ambaye hata ukishika simu yangu nikikuonyesha ni mtu ambaye hata status yangu anaweza kana kama mtu wa kwanza kila siku kuziangalia, hata nikipost kitu kifanyaje hivyo yani. Yeah.
Lakini pamoja kwamba namba yake bado unayo, hujatamani siku moja, kwa sababu tayari aishatengeneza njia, tayari sasa hivi anafanya vitu vingi sana. Hujatamani labda kumfuata na labda kushika mkono kwa namna moja ambayo nyingine Mr. Yes, kwa sababu tayari unaona anafanya muziki.
Nilishamtumia kazi zangu lakini akani blue tick. So na mimi nikakausha. Nishamtumia kama kazi mbili hivi tatu. Aka blue tick akakausha, ila kuna siku tu alinicheki. Akaniambia hey big bro. Nikamwambia wewe ndugu yangu inakuaje? Hatukuendelea tena kuongea, nikaishi hapo tu basi. Ndio mimi sipendage kumsumbua mtu. Kwa sababu mimi naamini ninachokifanya. Yeah.
Sawa. Mr. Yes sasa hivi anafanya muziki na alikuwa anafanya muziki kipindi kicho cha Da Stamina. By the way, unaona muziki sasa hivi umebadilika sana kwa asilimia kadhaa, na hii gap ambayo pia umetupa hapa katikati, na vijana wengi sana umetoka sasa hivi, wakina Ibra, au sio? Wapo wakina Jay Melody, wakina Mario, wakina Diamond Platnumz, wakina Alikiba ambao pia wao ndio tayari wamechukua, yani wamechukua nafasi kwa asilimia kubwa. Do you think unaweza kuweza kucompete na washikaji ambao wanafanya muziki sasa hivi na ukatuletea tofauti kitu ambacho sisi hatujakitarajia labda kutoka kupitia muziki wako?
Mziki una wigo mpana sana. So kama watu ambao umewataja ni watu ambao mimi nawafahamu vizuri sana. Na nimesikiza ngoma zao kwa muda mrefu before hawajatoka. So hata hapa tulipo sasa hivi kitu ninachokifanya mimi nakiamini ni zaidi zaidi sana. Na ninaweza kufanya maajabu makubwa sana kwa sababu niko tofauti nao kwenye kila kitu, hata uimbaji tuko tofauti.
Yaani wewe utofauti wako ukoje na kina Harmonize, wakina Ibra, wakina Diamond Platnumz? Utofauti wako ambao unauzungumzia ni ukoje?
Sababu unasema wewe ni mtu fulani ambaye una utofauti.
Mimi nafikiri tofauti wetu upo kwenye uandishi, umeona bwana, kwenye staili za kuimba. Kwa sababu mimi mwenyewe before nilikuwa naimba kama wanavyoimba wao. Lakini baadaye nikaachana na habari zile za kuimba zile style, nikaamua tu nichane nifanye. So naweza nikafanya mziki wa aina yoyote. Ndio maana nina imani kwamba mimi nina uwezo wa kwenda mbele zaidi yao.
Look yako unaonekana kama msanii fulani wa hip hop, unafanya mziki ambao pia zile style fulani za kina Fid Q, wakina Nash MC.
Style ya mziki nafikiri so sidhani kama zinaendana sana, ila mtu vile unavyojiweka. Unajua mimi sipendi ile mapuli, kujichola chola au nivae mavyeni fake, ndio maana unaona nimekula tu kacha. Sipendi sana hivyo vitu, ila mimi nataka watu wanitambue kwa kazi yangu ambayo nafanya. Yeah.
Wanasema sasa hivi ukivaa cheni fulani za gold au cheni za silver, sio muonekano ambao wanao Mr. Yes, anaonekana ni mtu ambaye pia analinda brand yake. Lakini pia nakuona uko tofauti mzee wangu. Vipi tunaendelea kulinda brand na kacha?
Yeah, mimi na feel sana kacha. Hizo cheni zingine wanazovaa hata mimi nazimudu, sema sipendi. Basi kama nitakuja ikitokea basi inabidi nivae original sana. Ila siwezi kuvaa mabati. Ndio maana nimeamua nile kacha tu basi. Yeah.
Unaniambia hizi wanazovaa kina Harmonize, kina Diamond Platnumz ni mabati?
Sitaki kumuongelea sana mtu kwa sababu kila mtu ana hobi yake, au vipi bwana? Wala mimi sijawahi kuzishika, kuzijua zikoje vipi. Kwa hiyo mimi sijui. Labda watu wengine ambao wanazishika wanaziona wao ndo wanajua wenyewe. Ila mimi naheshimu mtu kile anachokifanya.
Wewe unasema unataka siku ukianza kuvaa vitu vya namna hiyo ni vio original kabisa na utavaa OG. Hapo umevaa kiasi gani labda kwa mtu ambaye pia labda anasema huyu jamaa anataka kuvaa OG, anaweza kama labda vitu ambavyo ametupia labda ni gharama zaidi.
Mimi nimevaa simple tu. Simple tu, mavazi ambayo yapo kila sehemu. Basi sema najua kabisa kama nimevaa, nitajiona niko sawa. Kwanza cha kwanza najifurahisha mimi. Hawa ya mtu mwingine anavyotaka anichukulie yeye anavyotaka tu basi. Yeah. Yeah.
Sawa. Hapo hapo Mr. Yes. Mimi bado niko na wewe kwenye muonekano wako. Moja kati ya kitu ambacho pia sasa hivi ina trend kwa vijana wengi kwa asilimia kubwa ni style fulani ya ndevu ambayo pia na wewe nakuona uko nayo. Naangalia vijana wengi sana wanafuga ndevu za namna hii. Wanafuga ndevu za namna hii afu sijui nia ni nini hasa sasa hivi, kwa sababu nakuona unaona style hiyo hiyo. Hii inaonyesha nini? Inamaanisha nini?
Mimi nafikiri ni style tu ambayo mimi nafuga muda mrefu, nafuga kwa sababu si familia yetu tuna madevu. Ukimwangalia brother yangu ambaye ndio Rick Ross wa Bongo, yeye ndo alishindaga Rick Ross wa Tanzania.
Yule brother yako eh?
Yule ni brother yangu kabisa mimi, baba mmoja mama mmoja. Ndio, so tupo hivyo yani kifupi labda. Mimi nafikiri yeye alianza kutoka hivyo kabla wabongo wengi pia hawajafuga hizo ndevu. Kwa hiyo ni style yetu pia. Yeah.
Kwa hiyo hii ni style ambayo pia unahisi kwamba wabongo wengi wamecatch kupitia mshikaji brother yako.
Yeah, alivyoonekana yeye nafikiri wabongo wengi sana na wakafanya hivyo vitu.
Wewe unahisi kwa nini watu wengi sana sasa hivi wanafuga ndevu na style ambayo uko nayo wewe?
Hawapenda muonekano. Unajua sio kila ndevu ni ndevu, zingine unaona ziko hivi ovyo. So rutuba kama hivyo. Si unajua? Yeah, ndio hivyo mzee wangu.
Okay, Mr. S, mimi tumalize mzee wangu. Chochote labda kutoka kwenye project yako mpya ambayo pia umeiachia hivi karibuni. I think wabongo wanataka iwafikie kwa namna fulani. Tunaambiaje?
Kikubwa mimi naomba support yao. Ngoma yangu ambayo nimeachia sasa hivi inaitwa Wafe. Wafe nimezungumzia watu wengi, mieyusho, marafiki wanafiki, viongozi wanakwenda kinyume na wananchi wanavyotaka au vipi bwana? Madaktari, yani wauguzi kifupi, wote ambao mizinguo, sijui TANESCO, sijui nini. Yani mtu yeyote ambaye mizinguo anaenda tofauti basi afe tu. Yeah. Nashukuru sana. Na Vumba Gang yangu na tagi nyuma ripo la kutosha. Namshukuru sana Big Boss Rob Fashion ananisupport. Nashukuru pia kama hivyo wewe mzee umekuja unanisupport. Pamoja sana.
Wafe.
Wafe tu.
Kuna vibonzo fulani vinaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi. Wanaandika bana wanaume mieyusho wafe.
Wanaume mieyusho wafe. Tuma na ya kutolea wafe. Si unajua
Kwa hiyo mkutana na mdada kwenye Instagram anasema wanaume wanaofuga ndevu wafe kwa sababu hawana hela.
So kweli, so kwa Vumba Gang. Unajua mzee maana ya Vumba Gang. Vumba Gang ni pesa mingi, so ndakosaje kuwa na hela? Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe.
Na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.